Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, gari yako umekuja nayo hapa Jeep.
Yeah.
Hivi utegemea utabadilisha gari hivi karibuni?
Nitabadilisha rangi.
Kwa nini?
No, kwa sababu sijaona gari ambayo naweza nikabadilisha tofauti na Jeep. Naipenda sana.
Okay.
Yani ni katika wasanii wote mi I'm the only one ambaye nina gari nzuri. Alafu ambayo ina ya thamani.
Thamani yake kama milioni mia ngapi hivi?
Hela nyingi sana. Sijui.
Hebu tuambie milioni mia ngapi ili tujue.
Mi sio mtajaji wa hela, lakini thamani yake yenyewe mkiangalia mnaelewa. Kwa I'm proud of that. Yani I'm proud. Yani sio kwamba ni kitu naongea najisifia whatever. Yeah.
Ni gari ya nani ambayo unahisi inakaribia gari yako star?
I don't know, sijai kufuatiliaga gari za watu.
Umejuaje ina thamani kuliko za wote?
Kwa sababu naiona tu yenyewe ninavyofikiria kwa watu, kwa uchumi wa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, na kuna zile tetesi kwamba ulipewa gari na nini? Hebu leo tuziongee. Vipi? Ni wewe ulinunua kwa hela yako mwenyewe?
Gari ni ya kwangu na hata kadi ukitaka naweza nikakuonyesha na jina langu.
Ulinunua kwa hela yako mwenyewe?
Pesa yangu mwenyewe.
Okay, na ile issue ya nyumba pia uliambiwa umepangishiwa pale. Tusikie tena upya kupitia Ayo TV.
Hayo ni maneno tu kama maneno mengine ambayo yapo kwenye kanga, kwa hiyo huwezi kuya hivyo.
Ni wewe mwenyewe umegharamia. Ni wewe mwenyewe umehusika pale.
Nini?
Ni wewe mwenyewe umehusika pale, hela yako.
Yes, ni mimi.
Okay. Na unawezaje kuyafanya yote ukiwa tujaona show nyingi sana za kwako?
Nishasema mimi ni mjasiriamali, mimi pia ni mkulima.
Okay.
Yeah.
Unalima nini?
Nalima kahawa, nalima mahindi,
Wow, umetupa exclusive bana.
kiti, yeah.
Na unafanya biashara.
Yeah.
Okay, na yani hizo hebu tufafanulie leo, tupe kuhusiana na hizo biashara zako, namna unavyozifanya, unalimia wa mkoa gani, una uwezo wa kusafirisha magunia
Kahawa, Songea, mahindi, Tanga na mkonge.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na unasafirisha kuleta da au inafanyia biashara kwa aina gani?
Yani kuna design ambayo nafanyia kuweza kusupply kwa wateja wangu vitu kama hivyo, lakini ni vitu ambavyo ni familia, lakini kwetu mimi kwa mamangu niko peke yangu. Kwa hiyo mimi ndo naweza nikasimamia vitu vyote. Kwa watu wasitishika kaona kwamba no, ni familia yangu, mamangu, babangu mimi tayari ameshafariki.
Pole.
Yes, kwa amebaki ni mamangu. Kwa na mamangu saizi ni anaumwa, yuko kitandani mwaka wa 4 hatembei.
Da, pole sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni nani ambaye anaweza kusimamia. Mimi ndo mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo I'm the only one ambaye naweza nikatengeneza, yani nikasimamia hivyo vitu na whatever. Mimi siendi shambani kulima, lakini naagiza watu waweze kufanya hivyo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna issue tulikuwa unafanya show juzi kati. Kwanza show zilikuwaje? Mbona kama zimesitisha au ilikuwa ni plan kufanya zile zile tu?
Show hazijasitishwa, lakini ni kwamba kuna vitu ambavyo tunajaribu kuviweka na kujaribu kuibrand show yetu vizuri zaidi, kuitengeneza iwe izidi kuwa kubwa.
Okay, hujasikia kuna zile tetesi kwamba umeiga kufanya show, tumeona kina Vanessa wanatua na kina nani wanatua labda.
Nadhani mimi ndio nilikuwa wa kwanza kutangaza kuhusu tour, lakini mimi nilichelewa kuanza.